Rafiki yangu, shalom. Mungu akubariki sana. Ukisoma Isaya 43 ule mstari wa 19 na 20, neno la Mungu nasema, tazama ninafanya jambo jipya, nitafanya njia jangwani, ninatoa maji nyikani. Rafiki yangu, kuna maisha unapitia, kuna biashara umewekeza, mahali hapo panaonekana ni pagumu, kuna kilimo unafanya, mahali hapo panaonekana ni pagumu, kuna kazi unafanya panaonekana ni pagumu. Sikiliza nikwambie, ongeza juhudi. Mwaka 2026, mahali hapo hapo unapopaona pagumu, ndipo Bwana anakwenda kukuinulia, ndiko Bwana anakwenda kupeleka hatua nyingine. Wewe rafiki yangu usiyekuwa na ajira, yawezekana umesoma, una elimu nzuri, umezunguka sana, umetumia gharama nyingi, mamilioni ya pesa kufanya interview, kila unapokwenda ufanikiwe. Sikiliza nikwambie, fanya kazi yoyote mahali ulipo, ili mradi ni kazi halali. Kupitia hiyo kazi utakayofanya, ndipo Bwana atakapokukutanisha na watu. Ndiyo maana ya Bwana kufanya njia jangwani, ndiyo maana ya Bwana kutoa maji nyikani. Wewe fanya kazi, hata kama ni kubeba mizigo, hata kama ni saidia fundi, hata kama ni kazi yoyote ya aibu inayoonekana ya aibu machoni pa watu. Sikiliza, hapo ndipo Bwana anasema, ndipo jangwani, hapo ndipo Bwana atakapopitia kufanya miujiza, kukupeleka hatua nyingine nzuri kwa ajili ya maisha yako. Kutoa maji ni baraka, ni mahali pazuri. Mungu anakwenda kuachilia neema. Chukua hatua rafiki yangu, 2026 ni ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nakutamkia baraka kuanzia leo kwa hatua ambayo umeichukua na ambayo umekwisha kuichukua. Bwana anakwenda kufanya njia kwa ajili yako katika jina la Yesu. Bwana anakwenda kukutanisha na watu katika hiyo njia ulio nayo, katika hiyo hiyo kazi ya aibu unayoifanya, katika hiyo biashara inayoonekana ni ngumu, kwa sababu umeweka juhudi. Bwana anakwenda kukutanisha na watu. Bwana anakwenda kuachilia baraka. Bwana anakwenda kutoa maji, anakwenda kupeleka mahali pazuri katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Shalom rafiki yangu, usisahau kusubscribe na kushare. Barikiwa sana. Amen.